Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Isaac Sepetu pamoja na Whozu. Kamlembo fulani hivi kazuri nini, kazuri na mwanya wake. Da, se nakaelewa sana kikweli kwa Wema. Kamdada fulani ambako kanaendelea ku maintain jina lake. Licha kuwa watu wanasema oh, umeshaishiwa, mara umeenda karudi, mara unatangaza waganga, si imekwaje? Hapana. Yetu ni sehemu ya maisha, matangazo, lakini jina la Wema Sepetu ukitajwa sehemu yoyote, watu walio wengi wanamfahamu. Ni star wa Kitanzania, ni star wa kike hapa Tanzania ambaye jina lake, umaarufu wake huwa haushuki daily, day after day. Daily yuko vile vile anaendelea kuwakimbiza. Hebu tuangalie kwanza video akiwa yeye pamoja na Whozu, afu tuone alikuwa ameandika nini hapo mwanadada huyu Wema Isaac Sepetu kwenye peji yake ya Instagram.
Jamani, uzuri wangu nabebwa na picha eh. Fanya kama nimekasirika eh. Nikigeuka unastopisha.
Kama utaangalia video, unaona hapo yuko na enjoy kabisa. Sijui wako wapi hapo. Unaona kama vile kichakani hivi. Sio ameenda location, sio ameenda wapi. Lakini wako fresh sana. Watu wakamwambia Wema Sepetu bana anapenda vijana vijana kama hawa. Ukashangaa kampata Whozu hapa, kashapita naye mapema sana asubuhi saa 1 kamili. Kashapita naye. Kwa hiyo Wema Sepetu anadaiwa kwamba ni mdada ambaye anapenda sana to young genius. Wema Sepetu akaja kusema kwamba nikiwa na my own tukivibe na wimbo wake mpya kabisa, kanyimbo fulani vipambe sana, umeweza sana Whozu, ongela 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 tena. Ongela ongela hongera tena. Wasa kwamba hebu simama uonekane vizuri basi, na wewe naomba nikuone vizuri, maana naona unakimbia kamera sana siku hizi. Watu wanadai kwamba ni mjamzito. Jana si timu zao aliweza kusema kwamba baada ya kuonekana tumbo limekaa vile limejaa fulani hivi, akasema kwamba oh, si anakuwa ana mimba, si imeende karudi, lakini sidhani. Lakini hata kama ana mimba ni kitu kizuri sana. Basi kwamba umeona halafu kama katuna kitumbo fulani hivi, mimi nitafurahi sana kama kweli mjamzito. Kwa sababu kwamba yani nimeona kama katumbo hivi halafu hataki kuonekana vizuri. Basi kwamba kama mimba vile, si atakuwa ni mjamzito. Basi kwamba thank God kwa kweli. Inaonekana ni mjamzito. Basi kwamba lakini si tunataka tuone jamani, ila ni kweli sio shari. Basi kwamba Mungu amjalie kwa kweli, kama ni mimba tutafurahi sana. Basi kwamba si nitafurahi kama ni kweli, utazani mie mwenye mimba jamani, God msaidie basi Wema apate mimba. Basi kwamba kwani huyu dada ana miaka mingapi? Kwani huyu dada ana miaka mingapi? 31. Kama sio 31 29. Kama sio 29 ni 30. Huyu akaja mwambia kama ana miaka 10, unataka nini? Basi kwamba udongo wake tu kwanza mimi unanivutia sana, udongo wake, udogo wake, okay. Basi kwamba eti ni kweli una mimba Wema Sepetu, ni kweli una mimba? Maana tunazisikia tu kumtaani kwamba oh, mara sivyo na kibendi, ni kweli una mimba? Basi kwamba we umesikia wapi? Basi kwamba nani huyo Madam Sipenga? Sema anayo kweli. Wanasema si ni mwanamke, shida iko wapi? Wanasema kwamba muulize jamani. Wanasema kwamba akili yako njakunyea. Wanasema kwamba ni kweli jamani, Mungu afanye iwe kweli. Wanasema kwamba wewe ni mshamba kiukweli. Wanasema kama anayo watuambie nini wabongo, maana apata chafuka Insta kujua tu sura ya mtoto mpaka manunu atakuwa shilawadu. Wanasema kwamba nimecheka kama vile nimekosa akili. Wanasema kwamba du, aisee mimi mwenyewe nasikia eti kwamba ni mjamzito wa Wema Sepetu. Si ni kweli? Lakini acheni tuipe muda tu tutaona. Wanasema ila Wema una mapozi kinoma, unavyojishogodoa mimi naisha kabisa huku. Wanasema kama nisharudia mara 10 hii video, nampenda sana Wema. Yaani Wema ni mzuri, ni mzuri tena. Wanasema Wema kwani kuunganisha utumbo bei gani? Wanasema kama narudisha mahusiano yaliyovunjika. Okay, wanasema kama nakupenda sana we dada jamani, yani nakupenda sana. Mungu akupe taji la moyo wako da Wema. Wanasema kwamba sijui kwa nini eti nimejikuta tu natabasamu. Wema nakupenda sana we dada kweli. Wanasema kwamba big fan. Wanasema kwamba njoo basi Sheli tukutane. Wanasema kwamba msanii wangu pendwa muda wote. Mashauzi sasa jamani, hatari, nakupenda sana Wema. Wanasema mnapendeza sana mkiwa kama couple. Hawa ndo wale watu ambao wenyewe kila kitu tu mkiwa couple itapendeza, couple itapendeza. Jamani, Sio kila mtu lazima uwe na mahusiano. Unaweza kuwa hata rafiki yako jamani. Unasema kama ni kazuri ka Wema ketu, unasema Wema na mbea wako nitafute. Sawa, sasa kwamba follow me. Okay, unasema kwamba jamani, anayetaka iPhone used, okay. Watakuja wanataka iPhone used, wanasema kwamba Wema jamani, nasikia eti ni mjamzito. Jamani na nyie mmesikia. Wanasema huyu mzee hazeeki jamani, Wema hata hazeeki. Wanasema kali mama, ulivyokuwa mzuri sasa jamani, hadi nimekupenda bure. Wanasema kwamba mna lenu jambo nyie sio bure. Wanasema kwamba mbona mnaendana jamani na mme wa Tunda, yani kama au bibi yako hivi itapendeza sana. Anasema kwamba Sepetu wake wewe, anasema love you so much my Wema, I wish one day nikuone live. Ila basi tu nakupenda sana Wema Sepetu wangu tena sana. Na I wish one day nikuone live. Wanasema kwamba nimeona hata kama unaficha nimeshaona una kitumbo. Wanasema kwamba nyie wa kumsaidia Wema kutafuta dila, maana kaipoteza dila lake. Wanasema kwamba Sepetu mimi natoa ngoma yangu suni. Wanasema kwamba Wema una mimba. Wanasema kwamba amejidai na kanyimbo kenu jamani, hadi laha nimekapenda bure. Wanasema naona mama mimba, Mungu akujalie hata upate mtoto. Mungu akujalie upate mtoto Wema Sepetu. Na watu wanakuambia wanaona kama vile kitumbo hivi, wanakiona kama vile kitumbo hivi. Hii taarifa ilianza kutoka kwa Team Zari wakidai kwamba Wema Sepetu sasa hivi bana tumbo linaonekana kabisa, kwa hiyo inaonekana ni mja mzito. Huenda ni kweli au ni maneno tu ya hapa na pale, unajua walimwengu wakosagi la kuongea. Huenda ni kweli au hakuna kitu chochote. Huyu akaja Wema akasema kwamba usirekodi, unajua sana Whozu jamani, ngoma kali hii nimeipenda sana. Yaani nimeipenda tena, ngoma nzuri. Unasema kwamba Wema mzuri jamani, eti nasikia ni mjamzito. Zinaanzaga hivi lakini mwisho wa siku inakuja kuwa ni ukweli. Unasema kwamba nakupenda sana Wema dunia nzima, bi mzuri wewe, Sepenga wangu wewe. Unasema kwamba wow, eti madam ni kweli una mimba. Unasema kwamba Saima Hospital India ndio iko wapi? So, Saima Hospital India. Unasema kwamba alafu kwa kurekodi Sepetu wangu wewe, nakupenda kipenzi chetu, sisi mashabiki zako. Unasema kwamba Wema tumenoga kama umetoka ku unasema kwamba pambe tu jamani, pambe kama pambe, kelele moja kwa Wema yake, so beautiful Sepetu wetu. Unasema kwamba kelele mbili kwa Wema yetu, tunakupenda sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, dopisha comment yako hapo channel, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuja kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, kwa taarifa nyingi zaidi.